Picha hii ya mwanamuziki Diamond ilikuwa gumzo sana katika social media na wengi walizungumzia saa ambayo alikuwa amevaa mkononi, saa ambayo gharama yake inasemekana kuwa ni shilingi milioni 320 za Kitanzania. Saa hiyo inafahamika kwa jina la Richard Mille na inauzwa dola za Kimarekani 141,762, ambayo kwa Tanzania ni zaidi ya shilingi milioni 320. Baada ya picha hii kwenda viral na watu kuizungumzia saa hii ambayo amevaa mwanamuziki Diamond, sasa kuna page katika mtandao wa Instagram inaitwa Fake Watch Buster ambayo ipo kwa ajili ya kuomboa mastaa ambao wanavaa saa fake. Na kupitia peji hiyo basi waliposti picha mwanamuziki Diamond akiwa amevaa hiyo saa na kusema kwamba Diamond amevaa saa fake ya Richard Mille na saa yenyewe original haina muonekano kama huo. Inasema kutokana na vinakishinakshi vilivyopo katika saa hiyo ambayo ndani inakuwa nyekundu na nje inakuwa ni black ama silver, lakini imekuwa tofauti kwa saa ambayo amevaa mwanamuziki Diamond, na kudai kwamba saa ambayo amevaa mwanamuziki Diamond ni saa feki na sio saa yenyewe original ambayo gharama yake ni kama dola 141,000 za Kitanzania ambazo ni sawa na milioni 320 za Kitanzania. Mi sio mjuaji sana wa saa na sio mfuatiliaji sana wa saa, lakini wewe ambaye ni mtaalam na unazifahamu vizuri hivi vitu, basi unaweza kutusaidia hapo chini katika uwanja wa comment, lakini pia usisahau kushare pamoja na kusubscribe.